Kuna wengine ni wakubwa wakubwa washaenda kazi, kila mtu anakaa kivyake kivyake.
Naitwa Cynthia Nekesa. Napenda kucheza rugby. Mi ni dancer.
Wewe
Mi ni dancer. Mimi ni actor.
Sawa, Mama Bahati, tunaona umezaa wasanii.
Wa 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 wa. Mazee, huwezi amini kile ambacho mama ya Bahati ameamua kukifanya, na hii ni baada ya wao kufanya DNA test a few days ago, ambapo results za DNA zinatarajiwa kutoka mwezi wa tatu tarehe 3 pale ambapo itaweza kujulikana mbivu na mbichi kana kwamba ni positive or negative. While we are waiting for the DNA results, mama ya Bahati ameenda mbele na kuwashangaza Wakenya baada ya kufanya house tour ya kwake for the first time, na alifanya house tour ya kwake pale Kibera slums of Nairobi, ambapo aliweza kuonyesha nyumba yake inakaa vipi, na pia akaweza kuelezea yuko na watoto wangapi. So Mama Bahati aliweza kusema kwamba yuko na watoto wa sita na watoto wake hao wengine wanne ni watoto wakubwa ambao wanajitegemea, so hawakuwa pale manyumbani wakati ambapo alikuwa anafanya house tour ya kwake. So watoto ambao walikuwa pale manyumbani ni mtoto wake msichana ambaye yuko shule ya sekondari pale Kakamega anayefahamika kama Cynthia ambaye ni mchezaji hodari wa mchezo wa rugby ambapo wameweza kushinda mataji mengi kabisa. Na hii Rugby Association of Kenya ndio inamlipia school fees ya kwake pale kwa sababu ni mchezaji ambaye ni hodari na yuko na talanta pia, na akaweza kusema kwamba ni dansa mnoma sana, na pia akaweza kusema kwamba yeye ni actor hatari sana. So akaweza kuelezea pia kuna huyu mtoto wake mdogo anayefahamika kama Michael, na Michael ni mwanamuziki pale, na akaweza kudiscuss kwamba yuko na talanta kama ya Bahati, na akasema kwamba dream ya kwake ni kupatana na Bahati waimbe pamoja na maybe aweze kumsign pale kwenye MB Records. So huyu mama pia aliweza kuelezea jinsi ambavyo aliweza kumpoteza Bahati akiwa mdogo pale. Alisema kwamba alimpoteza pale Children's Home ambapo aliweza kumpeana pale kwa sababu maisha yalikuwa magumu, na ikawa kwamba ilibidi aweze kujisacrifice pale, na wakati ambapo alitaka mtoto wake baka ikawa vigumu sana, ikawa hii Children's Home haitaki kumpa ama haitaki kumpatia any information about huyu mtoto wa kwake pale. So akarudi home akawa heartbroken na akawa anasema kwamba lakini ndoto ikawa inamsumbua sana, ndoto ya kumpoteza huyu mtoto wake, na akaweza kusema kwamba kila time alipokuwa akilala pale Bahati alikuwa anamtokea kwenye ndoto hadi anashindwa hii ndoto ina maana gani? Yaani Bahati anajitokeza pale kwenye ndoto na kumwambia mama, mbona ulinitupa pale? Na pia akaweza kuelezea sister yake, yani sister Bahati ambaye ni Cynthia alikuwa naota the same same dream, eti Bahati anamkujia na kumwambia kwamba mbona mulinisahau, mulinitupa pale. So hii kitu ikawa inamsumbua sana hadi ikafanya yeye akarudi pale Children's Home kutaka kujua zaidi about mtoto wa kwake pale, na alipoulizia pale ikabidi mmoja wa wafanyikazi pale Children's Home akaweza kumwambia kwamba mtoto ambaye alimwachanga pale, yani alipatiananga pale Children's Home, aliadoptiwa na familia fulani na pia akapewa jina Bahati pale. So akawa anajaribu kumtafuta Bahati pale, lakini juhudi zake hazikuwa zinafua dafu pale. So akaweza kuelezea encounter moja ambayo walionana na Bahati kwa umbali kidogo, na akaweza kusema alipomwona Bahati damu ikawa inachemka kwenye mwili wa kwake, nywele kusimama, kijoto kingi kwenye tumbo lake, na ikawa ni mvuto wa damu ya mama na mtoto wa kwake, lakini alipojaribu karibia pale akazuiwa sana na watu pale. So akawa anajaribu lakini hapati nafasi ya kuonana na Bahati. Anajaribu kutuma ujumbe umfikie Bahati, unafika kwa ndugu yake ambaye hapeani pale ama mfikishii Bahati kwa sababu ya kudhani kwamba huu mwanamke ana clout chaser ama kitu anafanya pale ni kutaka tu aweze kutrenda juu ya Bahati pale. So wakati ambapo aliweza kwenda kwenye interview na akafanyishwa interview na Nicholas Kioko, hapo ndipo iliweza kumfikia Bahati, na baadaye tukaona kwamba Bahati waliweza kupatana na wakapanga jinsi ambavyo watafanya DNA, ambapo walienda na wakafanya DNA ili iweza kubainisha kana kwamba ni mama na mtoto wa kwake. Na alipoulizwa atasemaje ama anasemaje kuhusu hao watu ambao wamekuwa wakijitokeza na kusema kwamba wao kama kuna huyu mwanaume ambaye alijitokeza na kusema yeye ni baba ya Bahati, na kulingana na mama Bahati aliweza kusema kwamba huyo mwanaume hata si baba ya Bahati, hata akimwangalia vyema kabisa anakaa Mkisii ama Mluhya pale, na akikumbuka vyema kabisa baba ya Bahati alikuwa Mkamba, alikuwa anaitwa Nicholas Kioko pale. Na pia akaweza kukashifu mwanamke fulani ambaye alijitokeza na kusema yeye ni mama ya Bahati pale, na akasema kwamba watu wanachukulia hii story ya kwake kwa urahisi sana kama jokes, lakini kiukweli yeye ni mama ya Bahati pale. Ndiposa hata akawa yuko afraid kufanya DNA na Bahati, ndiposa aweze kujua kwamba yeye ni mama yake, yuko hai na hajakufa, si kama jinsi ambavyo Bahati amekuwa akiishi akijua kwamba mama yake alikufanga kitambo wakati ambapo alikuwa na umri wa miaka 7 pale, na akaweza kumzika pale. So akaweza kuelezea jinsi ambavyo pia waliweza kuonana na Bahati for the first time, ambapo anasema kwamba Bahati aliweza kupigia ndugu yake na hapo ndipo alipata nambari ya kwake na wakaweza kupanga jinsi ambavyo watapatana pale. Ndiposa mara ya kwanza Bahati alipompigia simu ikawa kwamba yuko Kakamega, ambapo alikuwa amepeleka msichana wake Cynthia shule pale. So baada ya kupeleka Cynthia shule wakapatana, na hapo mkikumbuka vyema kabisa their first encounter ilikuwa so emotional. Bahati alikuwa analia machozi ya furaha, huyu mama pia naye analia machozi ya furaha hadi akapiga magoti kuomba msamaha, na pia aliweza kumbariki Bahati pale, na ndiposa aliweza kupanga akaenda DNA pale, na ni kitu ambacho yenyewe kinaonyesha kwamba yenyewe huu mwanamke si eti ako na haja na pesa za Bahati, ila tu ako na haja ya mtoto wa kwake, na pia aliweza.